بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Ahadithu al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango wa 17 unaozungumzia al-haya, na tulifikia sehemu ambayo Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah amenukuu maneno ya al-allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. قال الشيخ حفظه الله: قال ابن القيم رحمه الله: ثم تأمل هذا الخلق الذي خص به الإنسان دون جميع الحيوان. الإمام ابن القيم رحمه الله azungumzia tabia ya kuona haya, asema kisha taamali hii tabia ya haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemhusisha nayo mwanadamu baina ya wanyama wote. Wa huwa khuluqul haya alladhi huwa min afdalil akhlaqi wa ajalliha wa a'zamiha qadran wa akthariha naf'an, bal huwa khassatu al-insaniyya. Tabia hii ya haya ndiyo tabia iliyo bora kabisa katika tabia ambazo ajipamba nazo mwanadamu, na ndiyo tabia tukufu iliyo na cheo kikubwa zaidi na manufaa mengi zaidi kwa mja. Bali huyu mwanadamu tukisema kuwa katika tabia zake zote hii ndiyo tabia bora kabisa ambayo amehusishwa zaidi mwanadamu, bila shaka itakuwa tuko sawa tukisema kuwa tabia ya haya ina sifa hiyo, ndiyo hasa ya ule wanadamu. Faman la hayaa fihi laysa ma'ahu min al-insaniyati illa al-lahmu wad-damu wa suratuhuma adh-dhahira. Yoyote ambaye hana tabia ya haya, basi huyu pia hana katika ubinadamu isipokuwa ile sura aliyonayo kuwa ana nyama, ana damu, ana mifupa, aonekana sura ya binadamu, lakini si binadamu, sababu amekosa kile kitu muhimu zaidi kwa mwanadamu. Kama annahu laysa ma'ahu min alkhairi shay, anayekosa tabia ya haya hana khairi, hana chochote katika khairi. Sasa leo tukiambiwa kuwa hizi al-umamul kafira wataka kufundisha watu binadamu na wenyewe si binadamu, sababu aslan hawana hata haya, haya hawana kabisa. Nafikiri niwahi kuwagusia mimi juma lililopita, nchi ya Mexico kule washerehekea siku ya kwenda uchi, nchi nzima washerehekea, nchi yasherehekea siku ya kwenda uchi, yani baba mama watembea uchi mbele ya watoto wao.
Kuna ubinadamu gani tena hapa? Yataka tufahamu, hatujazungumzia dini, hatuzungumzii kuwa Uislamu wahimiza jambo hili, la, ule ubinadamu Allah amemuumba kuwa ana haya binadamu. Hili jambo Allah amemuumba nalo mwanadamu, na ndio maana mwanadamu avaa nguo sababu ana haya. Lakini ikifikia hali mtu akaikosa ile haya, ni kama ameuvua ule ubinadamu Allah aliyompa. Na ndio ukitizama vitendo anavyofanya asokuwa na haya, na ndio mtu yoyote akimuona mtu afanya kitendo kinyume na usawa, mwambia huyo hana nini, hana haya huyu. Si kwenda uchi tu, hata akamkosea mkubwa wake heshima, ya hajenda uchi, amvaa nguo na nini, akamkosea mkubwa wake heshima, watu wasemani huyu hana haya. Sababu watu wafahamu kuwa khuluq, tabia ya haya ndiyo inaumuelekeza mwanadamu katika kila kheri na kumzuia kutokamana na kila shari. Na hili tulitaja kuwa ndiyo maana wanaovyuoni waliokusanya ahadith ambao ni katika jawami'ul kalim wakaitaja hadithi idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. Al-Hafidh an-Nawawi rahimahullah ta'ala ameitaja hii hadithi katika al-Arba'un an-Nawawiyya, sababu imekusanya kila kitu ndani yake cha kheri na kumweka mbali mwanadamu na kila ambacho ni cha shari. Kisha akasema maneno mazuri sana hapo Ibn Qayyim asema, walaula hadha alkhuluq lam yuqirra ad-dhayfa wa lam yufi bilwa'di. Lau kama si tabia hii ya haya, basi yule mwanadamu asingemkirimu mgeni wake, bali na asingetekeleza hata ahadi yake aliyoahidi. Walam yuaddi amanatan walam yaqdi li ahadin hajatan, wala asingetekeleza amana na kuifikisha amana pale anapostahiki, wala asingemkidhia mtu yoyote haja yake. Wala taharra ar-rajulu al-jamila faatharahu wal-qabiha fatajannabahu. Bila ya khuluqi ya haya, asingelikuwa mwanadamu ajibidiisha katika jambo zuri akalitanguliza na kulifanya na kujiepusha na bovu akajiweka mbali nalo. Wala satara lahu auratan wala mtana'a min fahisha. Kama si khuluqi ya haya, huyu mwanadamu asingejistiri aura yake. Na hili twaliona kweli, wale waliokosa haya hawajistiri, hawajistiri kabisa. Na kila umma ukikosa haya ndio wazidi kudorora katika maadili na tabia njema. Usiulize huko kwingine. Bimaana ikikosekana haya, si kuwa tu atakuwa yule mtu atembea mfano aenda uchi ama la, mpaka kuwafanyia wazazi wema wazazi wake hata wafanyia, kutekeleza ahadi hatatekeleza, kila aina ya maovu yatakuwa ni kwake, na kila aina ya atajiweka mbali nayo. Kinachomzuia ni haya. Ikikosekana yakosekana, ikipatikana atapatikana. Asema wakathirun minan nas, Ibn Qayyim asema wengi katika watu, laula alhaya'u alladhi fihi lam yuaddi shay'an min al-umuri al-muftaradati alayhi, lau kama si haya aliyokuwa nayo asingetekeleza chochote katika yale aliyofaradhishiwa. Lau kama si haya. Kuna jamaa hufunga Ramadhani kwa kule kuona haya. Kama si haya pia Ramadhani asingefunga kweli. Na pengine akawa yuwala lakini akajificha, asisimame mbele ya watu, ajijua kama mkosi, lakini nionekane mbele za watu bwana namna hii, si aibu hii? Na ndio maana utaona wengine ala mchana wa Ramadhani, lakini magharibi ajifanya hakuna alipigwa na saumu kama yeye. Ukamwona msikitini tena na katilesi na bajia na kababu Na sambusa, kila aina ya tayibata amekuja nazo, eti asubiri adhana, ankapa aona haya. Lau kama angejidhihirisha hivi aona hii aibu. Sasa wenzetu wasema aona aibu, Tanzania watumie hivyo kuona haya, sema aona aibu, lakini aona aibu hapa kwetu sijidhani kama itaeleweka. Aona haya kuwa mimi nijulikane kuwa nafanya jambo fulani fulani, akawa jificha, akawa amfanyia wema mzazi wake kwa sababu aona haya watu katika mujtamaa watamzungumza fulani bwana salala muovu mpaka kwa wazazi wake. Aona haya, ile haya ikawa yamsukuma katika kheri, yamweka mbali na shari na uovu. Na akiwa talib ilmu afahamu mambo mingi. Sasa ile haya akijipamba nayo yamwezesha yeye kujiepusha na mambo mengi maovu, akajipamba na mambo ya kheri na ibada na taa, sababu ajua watu watasema salala, pia wewe umehifadhi Qur'ani bwana, wafanya vituko hivi bwana, wewe pia bwana watembea na suruali fupi bwana wewe. Akaona mjuu, ukamwona mvaa kanzu yake kila siku, kwa sababu aona haya, akajistiri. Qala وكثير من الناس لولا الحياء الذي فيه لم يؤد شيئا من الأمور المفترضة عليه، ولم يرع لمخلوق حقا، ولم يصل له رحما، ولا بر له والدا. Wengi katika watu lau kama si haya wasingetekeleza mambo yaliyofaradhishiwa, wasingechunga haki za watu, wasingeunganisha kizazi, wala wasingewafanyia hata wema wazazi wao. Kisha akasema fa innal ba'itha ala hadhihi al-af'al imma diniyun wa huwa raja'u 'aqibatiha al-hamida, wa imma dunyawiyun wa huwa haya'u fa'iliha min al-khalqi. Haya matendo yote mema tuliyotaja, kile kinachompelekea mtu afanye ni moja katika mawili. Imma ni msukumo wa dini, kwa sababu atarajia mwisho mwema kuwa Allah atamlipa kwa kile anachokifanya, au uwe msukumo wa kidunia, kwa kuwa yule mtendaji aona haya kwa watu. Qad tabayyana annahu laula alhaya'u imma min alkhaliqi au min alkhalaiqi lam yaf'alha sahibuha. Kabainika lau kama simja kumuonea haya Allah au kuwaonea haya waja, asingelifanya kile alichoamrishwa, lakini ile haya ikampelekea yeye kutekeleza. Qala wa fi at-Tirmidhi wa ghayrihi marfu'an istahyu min Allah haqqa al-haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema muoneeni haya Allah haki ya kumuonea haya. Qalu wama haqqul haya'i, sahaba kauliza kule kumuonea Allah haki ya haya, kumuonea haya Allah haki ya kumuonea haya ni kupi? Qala an tahfadha ar-ra'sa wama hawa, kuhifadhi kichwa chako na vilivyomo katika kichwa chako. Nini? Macho yako ya kwenye kichwa, sio masikio yako, ulimi wako, wama hawa, vyote vilivyo katika kile kichwa uvichunge. Tena walbatna wama waa, na tumbo na kila kinachokaribiana na tumbo, bimaana miguu yako kaihifadhi, shikana tumbo lako, sio usiende kwenye shari. Mikono yako kaihifadhi, usifanye mambo maovu, usidhulumu. Moyo wako ukauhifadhi, vyote vilivyomo humo uvihifadhi. Kwa ufupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa tuelekeza kuhifadhi nini? Kila kiungo chako cha mwili kutokamana na kufanya yale aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala. Watadhkuru alqabra walbila, na ukumbuke kaburi na kuoza, kwa sababu ukishawekwa pale maiti utaoza, wadudu watakuja watakula nyama zako.
Wakuja watakula hiki watakula kile, mwisho utaondoka, utabakia mifupa, mifupa polepole yatakwisha, mwisho utabakia nini? Ujbu dhanab, kile kifupa cha mwisho kile kitabakia basi katika uti wa mgongo chini kabisa ndicho kitakachobakia. Kumbuka huko, sababu ukikumbuka mauti yatakuzuia wewe kutokamana na shari. Kisha akataja na hadithi waqala sallallahu alaihi wasallam idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. Hii hadithi tumeeleza kauli mbili za wanaovyuoni katika kuieleza kulingana na maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah katika juma lililopita. Na Ibn Qayyim ana maelezo kama hayo hapa sasa hivi atatupa, ambayo itakuwa ni faida juu ya ile faida tuliyoitaja. Akasema wa asahhu alqawlayn fihi, tumetaja kuwa kauli ni mbili. Kauli ya kwanza kuwa ni mimbabil ikhbar, sio kuwa asiyekuwa na haya hufanya chochote. Ni kweli asiyekuwa na haya hufanya chochote. Na pia ikaja katika maana ya kuwa idha lam tastahi fasna ma shita, ikiwa jambo lile ambalo halionewi haya katika taa, kwa mfano swala kwa jamaa, maadamu halionewi haya kulifanya, fanya, usiliwache. Bimaana isije ikakupelekea wewe kuacha lile jambo ukasingizia haya. Maadamu ni jambo ambalo si la kuonewa haya, wewe fanya, la kheri. Kwa maana hizi mbili Ibn Qayyim asema wa asahhu alqawlayn fihi qawlu Abi Ubaid wal aktharin. Hii ndio ile maana iliyokuja ya kutishiwa, ikhbar, lakini katika hali ya kutishiwa, kufanyiwa tahdid, annahu tahdidun qawli Abi Ubaid, na wengi katika wanavyuoni kuwa qawlihi idha lam tastahi fasna' ma shi'ta ni kuwa imekuja katika hali ya kumkemea yule mtu na kumtishia yule mtu, kwa kauli taala i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakacho, innahu bima ta'maluna basir, Allah awaona mnachokifanya. Haijamaanisha hapa kuwa fanya utakavyo. Na hapa ndio utaona kosa la ahlul bid'ah, wakikatazwa wao zile bid'a, utakuwa utaona sema qul kullun ya'malu ala shakilatihi, kila mmoja afanye vile anavyoona. Haikuja katika waji wa kuwa umeruhusiwa, imekuja katika waji wa kukutishia wewe, usifanye hivyo bwana, hili halifai, huu ni uzushi. Wasikia, qad alima kullu unasi mashrabahu, kila mtu ajua pale anapochukua wapi kwa wapi. Istidlal mbali kabisa, badala ya kusema kuwa hili kama nkosa basi naliwacha. Yani itamaanisha hivyo kuwa kila mtu yuko katika haki? La, haki itakuwa ni ile ile moja tu, imma uko kwenye haki ama uko kwenye batili. Sasa usijitetee tetee namna hiyo ukaona kuwa umpewa ruhusa ufanye unavyotaka. Haujapewa ruhusa ya hivyo. Wa qawlihi kulu wa tamatta'u qalilan, haimaanishi kuwa Allah amewapa ruhusa sasa kuleni na stareheni tu, stareheni, kuleni stareheni kidogo hapa duniani. Maana yake kesho kuna nini? Kuna adhabu kesho. Waqala ta'ifatun huwa idhnun wa ibaha, ndio ile tunataja ni idhni na kuambiwa kuwa ni mubah. Na hii ikiwa imekuja katika maana ya kuwa kile kitendo ikiwa si cha kuonewa haya ni katika taa, basi fanya. والمعنى أنك إذا أردت أن تفعل فعلا فانظر قبل فعله. Hii maana ya ibaha ni kuwa unapotaka kufanya jambo litizame kabla hujalifanya. Fa in kana mimma yustahya fihi min Allah wa min an-nas fala taf'alhu, ikiwa ni kitu cha kuonewa haya, wamuonea Allah haya na watu, usikifanye. Wa in kana mimma la yustahya minhu faf'alhu fa innahu laysa biqabih, na ikiwa si kitu cha kuonewa haya basi kifanye, si kiovu hicho, ni kizuri. Hii maana ya pili. Wa indi Ibn Qayyim asema, na kwangu mimi, si mimi ninayesema, Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, Ama nahnu man nahnu hatta yakuna indana indiyya wa indi inda Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi sema nini? Anna hadha al-kalama, haya maneno haya, suratahu suratu at-talabi wa ma'nahu ma'na al-khabar. Sura yake imekuja ni kama sura ya talab, ni kama umeamrishwa lile jambo lifanye, lakini maana yake imekuja maana ya khabar, ni kama maelezo topewa. Imekuja katika sura ya kuwa waamrishwa. Ukiona sura yake dhahiri yake, idha lam tastahi fasna ma shita, ni kama umepewa nini? Amri, fanya utakavyo. Lakini ukweli wa mambo imekuja ni kama kutupa habari, kutueleza. Wa huwa fi quwwati qawlihim man la yastahi sana'a ma yashtahi. Yani hii kauli ni kama kusema haya maneno, nguvu yake ni kama nguvu ya haya maneno hapa. Man la yastahi, yule asiyekuwa na haya, sanaa ma yashtahi, hufanya anachokitamani, anachokitaka. Falaysa biidhnin wala huwa mujarrad tahdid, kulai si idhni wala sio tahdid moja kwa moja, wa inma huwa fi maana al-khabar, imekuja kwa maana ya khabar. Khabar yenyewe vipi? Ni kuwa asiyekuwa na haya hufanya anachokitaka. Wal maana anna ar-radi'a 'anil qabih inma huwa al-haya'u, ndio maana yake. Kile kinachomzuia mtu kufanya mabaya ni haya. Faman lam yastahi fa innahu yasna'u ma sha'a, kwa yule asiyekuwa na haya hufanya anachokitaka. Ajali bwana, subhanallah. Waweza kumwona mtu afanya vituko wewe ukashindwa, kwani akili yake mbovu, na akili zake ankosa haya. Akili zake ntimamu, lakini kakosa haya huyu, ndio maana akayafanya hayo. Qala faman lam yastahi fa innahu yasna'u ma sha'a. Wa ikhraju hadha al-ma'na fi sighati at-talab linuktatin badi'atin jiddan. Sema hapa kuna nukta badia jiddan, kuna ilmu imejificha hapa nzuri sana, faida nzuri imejificha hapa, kuitoa katika maana ya sigha nini ya talab, kuamrishwa afanye. Wa hiya anna lilinsani amiraini wa zajiraini, binadamu ana viwili vinavyomwamrisha kufanya na ana viwili vinavyomkataza na kumkemea. Amirun wa zajirun min jihati alhaya, kuna kile kinachomwamrisha na kumkemea katika upande wa haya. Fa idha ata'ahu imtana'a min fi'li kulli ma yashtahi, kwa akiitii haya yake basi atajizuia kufanya kila anachokitamani, sababu haya yamzuia. Walahu amirun wa zajirun min jihati alhawa wat-tabi'a, na upande wa pili ana kinachomwamrisha na kumkemea katika upande wa matamanio na maumbile. Faman lam yuti' amir alhaya'i wazajirahu ataa amir alhawa washawati wala budda, yule asiyetii yale maamrisho yanayokuja kutoka katika haya, yani haya yake ikiwa yamwamrisha jambo, sio hapa mafahamu. Kwa mfano hili jambo nini? Mswala. Je, haya yako wewe ya kuamrisha swala uifanye msifanye? Haya ya mtu ambaye ana akili timamu yamwamrisha fanya nini? Aifanye. Taib, na hili ni jambo la uchafu, ukosefu wa adabu. Haya yako itakuamrisha nini? Usilifanye. Kwa tumeona amir na zajir. Amir ni pale inapokuambia hili si baya fanya, na zajir ni pale haya inapokuambia nini, hili jiepushe nalo. Na huku kuna nafsi yako sasa. Nafsi yako ni kinyume. Nafsi yako wewe ya kuwa hawa, matamanio ya nafsi ya kuamrisha wewe tofauti na haya. Kile ambacho umekatazwa ndio nafsi yako afanya nini? Ya kuamrisha ukifanya. Na kile ulichokatazwa ndio nafsi yako ya kusuta, mbona wewe wajiweka mbali nacho kile, fanya. Haikuamrishi khairi. Ile hawa haikuamrishi khairi. Kwa hiyo wewe ikiwa utatii hawa ukakataa kuutii amri amir na zajir alhaya, ukatii hawa, asema faman lam yuti' amir alhaya'i wa zajirahu ataa amir alhawa washahwati wala budda. Kwa maadamu haya yako inavyokuamrisha wewe wajiweka mbali nayo, hutaki kuisikiliza haya yako inavyokuambia, Bila shaka utaangukia katika kufuata nini? Kufuata hawa ya nafsi yako, matamanio ya nafsi yako. Fa ikhraju al-kalami fi qalib at-talab yatadhammanu hadha al-ma'na duna an yuqal man la yastahi sana'a ma yashtahi. Kwa ikiwa haya maneno yatatoka katika upande wa talab, ni kama ni amri imeamrishwa, basi itakusanya maana haya tuliyotaja. Kinyume na lau kama tungesema nini? Man la yastahi sana'a ma yashtahi, ambaye hana haya hufanya anachokitaka, ikawa ni mimbabil khabar peke yake. Maneno haya ni mazito sana, amezungumza Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, na faida nyingi sana. Yasome makini uyaelewe. Kiufupi, tukifanya talkhis ya maneno ya Ibn Qayyim rahmatullah ta'ala alayhi, ni kuwa khuluq ya haya yamuelekeza mwanadamu katika kila kheri. Kama vile akikosa haya mwanadamu, basi usiulize ile shari atakavyoiparamia. Na polepole aweza kuanza labda kwa siri, ile haya yamzuia kidogo, lakini aiasi haya yake inavyomwamrisha, afuata hawa yake inavyomtuma, polepole mpaka yafikia mahali, potelea mbali bwana, kwani nini? Shauri zao waache waseme. Ni kweli waache waseme lau kama wafanya haki na taa, hapo usione haya, usiogope kuwa waswali jamaa kila swala utakwambia yule bwana sijui mzima, kila swala enda msikitini tu, shauri zao waseme, usijali wewe maadamu uko katika haki na taa. Lakini uko kwenye batil, uko katika uovu ama uchafu, mwanzo ulikuwa wajificha, wapiga magati, kisha pole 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 pole, potelea mbali bwana, kwani mimi naogopa nini bwana? Umeona, aanza kula yale madude mbele za watu, mara ghafla umeona ashakwenda. Sallallahu alaihi wasallam. Ni kipi kilichompelekea yeye kuzama huko? Ni ukosefu wa nini? Wa haya. Atakikana mtu ajitizame makini sana, hii tabia ajipambe nayo sana sana, itamsaidia katika maisha yake. Kila tabia njema anayokuwa nao mwanadamu, ukiangalia utakuta asli yake ni haya. Ni haya ndio ilimpeleka kuwa na tabia ile. Hata ukarimu pia, mtu kuwa mkarimu ni ile haya. Na ndiyo maana katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomweleza Allah subhanahu wa ta'ala sema inna Allaha au inna rabbakum hayyun karimun. Tazama, hayyun karimun. Na tutakuja kueleza inshallah katika kikao kitakachokuja. Wal hayyu ismun min asma'illahi alhusna. Hapa tutakuja kueleza inshallah katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.